Zuchu na Diamond, mimi kwanza kabisa niweze kumpongeza Zuchu kwa kitendo alichokifanya cha kuomba talaka. Unasikia eh? Ehe. Kwa sababu mwanamke kufikia hatua mpaka kuomba talaka ina maana mambo yamekuwa magumu kwenye ndoa. Ushaelewa eh? Na Zuchu kwa jinsi anavyoishi na Diamond ni haki yake kuomba talaka kwa sababu Diamond ni mtu wa totos. Ni mtu ukiangalia hata juzi wakati yuko kwenye event ya mamake birthday yake, unaona pale alikuwa anacheza na warembo, ana wadada wengi pale, unaona eh? Kwa kama mwanamke ulioolewa na mwanaume kama yule, lazima utakuwa na wivu. Kwa hiyo sasa kitu ambacho nampongeza Zuchu ni kuweza kuomba talaka aondoke, kwa sababu kuna wanawake wengi wanafia kwenye ndoa. Kuna ugonjwa unaitwa sonona, yani ule mawazo unawaza mpaka unauma sonona. Kwa sasa Zuchu akaona ili nisije nikauma sonona, nisije nikakonda bure, bora niombe talaka, nikae nje ya hii ndoa niweze kuishi kwa amani.
Unadhani Zuchu mpaka anaamua kuzungumza namna hii ni jambo moja pekee yake kweli au kuna mengine ameshavumilia huko nyuma?
Kwanza kabisa katika watu ambao wanampenda Diamond Platnumz mmoja wapo ni Zuchu. Yaani Zuchu ni mwanamke ambaye anampenda sana Diamond Platnumz. Ndio maana hata ulipokuwa ukimwongelea chochote kuhusu Diamond yuko radhi hata kukufunga. Lakini kuona amefika hatua yeye mwenyewe akasema kwamba mimi nimechoka, hii ndoa imenichosha, naomba unipatie talaka yangu. Ina maana kabisa amechokwa kupigwa matukio. Kwa sababu kupigwa matukio unaweza kuona sisi wa nje tunaweza tukawa tunaona labda Zuchu anaenjoy kwenye ndoa kwa sababu Diamond ni tajiri, Diamond ni superstar, ana pesa, kumbe mwenzetu mle kwenye ndoa anateseka. Na ndio maana ikaona kwamba bora mimi nijiweke pembeni. 20% alishaimba kwamba ya nini marumbano, ya nini maneno, najiweka pembeni kuepusha msongamano. Unaona eh? Kwa Zuchu kajiweka pembeni kuepusha msongamano wale wa madada wa Diamond. Diamond akienda mkoani mara utasikia yuko na demu huyu, akienda huko utasikia yuko na demu huyu. Kwenye birthday ya mamake mara pale sijui akina Nana Dolls, mpaka sasa hivi tunaona akina nani huyu ndo dadake na Diamond, mara hao anamsifia Nana Dolls kwamba ni shemeji sijui wa dunia. Unaona vitu kama hivyo. Kwa Zuchu yeye kumuona kuliko kuendelea kwenye msongamano, bora jiepushe kwenye msongamano, bora yani ile nyimbo bora nitulie ningoje changu na mie. Kwa bora atulie na yeye angoje mpenzi wake. Mungu atampa mwanaume mzuri atakayempenda. Kwa sababu kwanza Zuchu, nikwambie ukweli, Zuchu na Diamond hawaendani. Zuchu na Diamond hawaendani kwa sababu Zuchu anavyoonekana, unajua Diamond ni mtu fulani hivi kama Mnyamwezi, unaona eh? Mtu yani kama mtu wale wa Marekani, ma Black America, unaona eh? Ukimwangalia Zuchu unaona ni mtoto wa dini. Yaani hata zile nguo anazovaa na acha mapaja, unaona kabisa zile sio type yake, ana force eh. Hiyo ni mtu wa kuvaa hijabu, unaona eh? Kwa hiyo yani Zuchu anatakiwa awe na mwanaume ambaye ni mwanaume shehe, ametulia, ni mtu wa kujiheshimu, sio mtu wa mitandao. Atulie, ametulia ndio mwanamume mzuri ambaye anaweza kaishi na Zuchu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Zuchu pale kwa Diamond ni kama ni mambo yanafosiwa, lakini wale ni vitu vili tofauti kutokana na malezi ya Zuchu na malezi ya Diamond, jinsi yeye Diamond yeye jinsi alivyo, yani lifestyle yake na lifestyle ya Zuchu ni vitu vili tofauti. Yani Zuchu anaonekana kabisa kama ni mtoto yule mstaarabu, unaona eh, kuvaa hijabu, kufanya nini eh. Kwa pale kwa Diamond inaonekana kabisa kama ni vitu ambavyo havijamechi. Kwa hiyo kusema kwamba anaomba talaka, mimi namuunga mkono na iwe funzo kwa wanawake wengine wote. Usitesekee kwenye mahusiano, jiweke pembeni, uepushe msongamano, utafute Mungu atakupa na wewe chako.
Lakini huu ukiangalia ni wakati sahihi kweli Zuchu kuachana na Diamond. Ukiangalia afya yake ilivyo sasa hivi ni mjamzito, anahitaji ukaribu sana mwenzake. Itakuwa vipi kwa hii hali alionayo?
Hiyo Diamond unajua wake zake, kwani wanawake wengi anaokuaga nao si wengi wanakuwa wajawazito. Diamond anatunza. Diamond anakutunza, akijua una mtoto wake anakutunza, anakupa hela za baby care sijui wanaita, wanakupatia kama mtoto kusoma anasoma, ni kama Natasha. Natasha kakaa pale mpaka akajifungua mpaka kaondoka kaenda Kenya, bado Diamond anamlipa, anatunza mtoto, anasomesha. Kwa kuhusu ujauzito haina shida hiyo, hiyo issue si hela. Diamond ana hela anatoa, unaona eh, hiyo haina shida. Ila sasa shida inakuja kwenye mahusiano. Zuchu anamtaka Diamond awe wa kwake peke yake, lakini Diamond na yeye hawezi kutulia kwenye mahusiano kwa sababu ya lifestyle yake mwenyewe, anajua maisha yake yaliyotokea na mambo anayofanya kwa sasa hivi ni tofauti. Yani ukiangalia background ya familia, Diamond katoka kwenye familia ya kimaskini sana, Zuchu katoka kwenye familia ya watu wanaojiweza, ushaelewa eh? Kwa sasa lifestyle ya Diamond na Zuchu ni vitu vili tofauti.
Umeshaelewa? Diamond ni muuni wa kitaa. Zuchu ni mtoto wale wamekulia kwenye dini. Unajua Zanzibar dini eh. Kosa ni vitu vili kabisa tofauti ambavyo viendani. Yaani Zuchu inatakiwa apate mwanaume ambaye ni anaswali sana, ni shehe, waishi maisha yaende ya.
Wataalamu wa saikolojia wanasema kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito huwa anahitaji furaha. Huyu anaelezea kwamba amevumilia ndani ya miezi 6 lakini kashindwa kuvumilia, kwa maana hiyo kaomba talaka. Unatazamaje kwa upande wa Zuchu, namna gani ameweza kuvumilia mateso na akiwa ni mjamzito? Wengine unakuta mimba haiwezi kudumu kwa kipindi chochote cha mateso, lazima itafuta inatoka na nini, lakini yeye bado ana survive. Unadhani ni nini?
Kitu ambacho labda kimeweza kumweka vizuri Zuchu mpaka kufikia hapa, labda watu waliomzunguka kumwambia kwamba bwana wewe, hebu angalia kwanza background ya Diamond Platnumz. Diamond hakuna mwanamke ambaye ashamzalisha akaishi naye. Diamond hajawahi kuwa na mahusiano na mwanamke wa kadumu. Anzia kwa Zari, njoo kwa Tanasha, njoo sijui kwa nani yule Hamisa Mobetto, wote ni watu ambao wamepigwa matukio. Kwa hiyo huenda akiwaza hilo anajituliza, anasema lakini mimi sio wa kwanza, mbona wale wenyewe wamezaa na watoto wao? Na ukizingatia Zuchu yule ni mtoto wake wa kwanza first born, unaona eh? Kwa ana furaha amletee Khadija Kopa mjukuu, Khadija Kopa naye apate mtoto. Kwa hiyo hii nafikiri hicho ndio kitu ambacho kinampa moyo mpaka ameweza kustahimili ili mimba yake isiweze kupata matatizo yoyote, na ndio maana akachukua uamuzi kwamba mimi kuanzia leo na mangu tunaachana, na hiyo akaandika mwenyewe. Kwa sasa mimi nasema nampongeza kwa kitendo alichokifanya kuliko kufia kwenye ndoa. Watu wanafia kwenye ndoa. Ukiangalia pale Nigeria kuna mwanamke alifia kwenye ndoa, alikuwa tena maarufu, anaimba muziki wa gospel. So alichokifanya Zuchu ni kitu kizuri, na wanawake wengine wote ambao wako kwenye mahusiano, kama unaona mahusiano hayaeleweki, unaona mwanaume anakuzingua, mwanaume na mwanamke zaidi ya moja, wewe ondoka tu kama Zuchu. Yeah.
Unaonaje sasa maamuzi ya Zuchu kufanya hivi? Atakuwa salama? Unadhani atapata kweli mwanaume ambaye atakuwa ni wa ndoto zake au pengine anakimbia baraka zake?
Atapata mwanaume ambaye atakuwa ndoto yake. Hakuna mwanamke ambaye sasa hivi anaweza kusema eti Diamond ndo ndoto yangu. Hamna. Hamna kitu kama hicho. Diamond yule bwana ni ndoto ya kila mwanamke. Ushaona eh?
Atembee naye mara moja.
Atembee naye tu mara moja ajisifie kwa watu basi ishe. Kwa hiyo Diamond kusema oh, Diamond ni mwanaume ndoto yangu, utakufa. Utakufa na pressure, utakufa na stress wewe. Yaani pale kwa Diamond hapahitajiki mapenzi ya kweli. Eti uende uingie unampenda kweli, yani ile unampenda, unamwaza muda wote. Utakufa. Yaani wewe pale kama ni mwanamke umemtamani Diamond, ulale naye, nende lala naye, afu usimfuatilie, fanya mambo yako endelea. Ila ukienda pale tu, oh nimezama, mpenzi wangu ni Diamond, nimonee wivu. Mama, yaani muda sio mrefu tutakuzika. Kwanza Diamond mwenyewe ajali. Ajali sijui mwanamke. Yeye mwenyewe kwanza Diamond hana mapenzi na mwanamke yeyote. Yeye anajua mimi hao wananipendea pesa, wanakuja kwangu kwa sababu mimi ni maarufu na nina hela. Na sasa wanawake wenyewe jana kuwadhibitisha kwamba yeye wanajisumbua, akatangaza mali sio zake, ni za mama yake. Kwa hiyo mwanamke ukienda pale ni lazima ujue kwamba Diamond hana kitu. Wane hautaumbulia hata sifuri, labda mama yako ameshakufa. Unaona, hauambulii kitu pale kwa Diamond. Kuna dakika utaingia ulivyoingia na utatoka ulivyotoka. Ila kusema oh niende pale tupate urithi nini na nini, haupati. Ashawaambia mali hizi ni za mamangu. Mali ni za mama yangu, sio zangu.
Diamond kwa nini huwa hapendi na yeye kuzungumza? Kama hivi tumeona Zuchu mara nyingi akipata tatizo anaelezaga mtandaoni. Lakini kama hivi ndio maana tumeona mpaka Zuchu ameamua kufanya maamuzi ya kwamba nataka talaka. Hivi Diamond kwa nini mpaka sasa hivi amekaa kimya?
Diamond huwaga hawezi kuongelea mambo ya ajabu ajabu kama hayo. Mahusiano hawezi kuongelea mambo kama yule, ana mambo mengi ya kuongelea. Yule unajua yule ni bosi eh? Yule ni bosi, ni CEO, anaendesha kampuni kubwa. Anaendesha Wasafi TV, Wasafi Beti na mambo mengine kibao. Sasa aache kuongelea biashara, hajaanza kuongelea mahusiano. Mahusiano wanawaza hao wanawake ambao wao yani ndio wame akili zao zote wameziweka hapo kwenye mahusiano. Yeye hana faida na mahusiano Diamond. Anajua mimi nikitaka demu yote napata. Sasa kwa nini nimpe stress? Yaani huwezi kumpa stress kwamba aanze kuwaza, aanze kuongelea bwana mke wangu kaniacha sijui nini na nini, hamna kitu kama hicho. Yaani huwezi kumsikia Diamond anaongelea mambo ya kipuzi kama hayo. Diamond akiongea ameongea kitu cha maana. Biashara nini safi. Kwanza Zuchu anatakiwa ashukuru Mungu kwa sababu Diamond mpaka anamsupport yani. Diamond mpaka kwenye ile Imbeju, sijui Imbeju, CRDB ile Imbeju ile. Zuchu Diamond kaenda katema madini. Mwenzake nani huyu? Mwenzake Tanasha aliandaa show, Diamond akakataa kuposti hata tangazo.
Rasho akasema wewe una management yako mnilipe. Unaona eh? Ya kwa Zuchu yashukuru kitu kama hicho pia. Ya.
Watu wanajiuliza maswali kwamba pengine Diamond yeye ni kweli alionyesha dhahiri shahiri kwamba hakumpenda Zuchu, kwa sababu hata ukitazama kwenye ndoa yao, ndoa yao ni ndoa ambayo ilifanyika kimya kimya, baadhi hata wazazi wake hawakuhudhuria pale. Kwamba hii inawezekana kweli Diamond yeye pale alikuwa anamridhisha tu Zuchu, lakini mpango wa kuishi naye kama mwanamke na mume halikuwa hana.
Amna, yani hii issue huwezi ukasema kwamba labda Diamond ampendi Zuchu. Diamond anampenda Zuchu, lakini sasa Diamond ana mambo mengi. Sijui unanielewa? Hivyo uje kuona mwanaume anampenda mwanamke sana, ni mkaka amemuoa, lakini bado anachepuka. Unaona, anampenda lakini anachepuka. Hasa ndo Diamond kwa Zuchu. Diamond anampenda Zuchu lakini Diamond ni mchepukaji na huwezi ukamlazimisha baki na mwanamke mmoja kwa sababu anajua Diamond kwamba yeye katafuta hela kimpango wake, kahaso yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama mwanamke huwezi ukaja ukafanyaje ukamuendesha. Umeshaelewa? Ehe. Katafuta hela anazitumia jinsi anavyotaka. Ila kuhusu kumpenda Zuchu, anampenda, lakini sasa ile mambo sijui ya ndoa yale hamna. Mimi nabisha mpaka leo Diamond hajawahi kufunga ndoa. Hebu angalia jana kwenye birthday ya mamake. Ile mama alizotunzwa pale. Sasa nafikiri Diamond yeye akifunga ndoa itakuwaje? Kwa Diamond akifunga ndoa, mimi nishasema Diamond akifunga ndoa, ndoa yake ni biashara. Yaani siku hiyo watu watajaza vingamuzi waweze kushuhudia ndoa yake ikiruka live. Atatunzwa miela mingi zaidi ambavyo mnavyofikiria. Eti aje afunge ndoa ya mkeka, amalize hivyo wakati anajua yule ni mtafutaji yule kabisa, anajua hadi kwenye ndoa anaweza akapata hela. Kwa Diamond mimi nachoweza kusema Diamond hakuwahi kufunga ndoa. Kabisa. Na Diamond hawezi kukubali afunge ndoa ya mkeka. Diamond ni mtu mkubwa, ana marafiki wakubwa, ana matajiri wakubwa, ana jina kubwa Afrika. Yaani yule akifunga ndoa lazima itaruka live Azam au itaruka live kwenye TV yake. Watu waangalie na wadhamini watakuwepo wengi sana. Hawezi kufunga ndoa kimya kimya hata kidogo. Wao wenyewe ndio wanajua kipindi kile kitu gani walikuwa wanafanya, lakini sio kwamba eti ile ni ndoa ya kiserious. Hamna, Diamond hawezi kufanya ndoa ya vile. Diamond akifanya ndoa anajua hii ni dili na anaingiza hela nyingi sana kwenye hiyo ndoa.
Hivi unadhani Diamond mbali alipo ana mwanamke wa ndoto zake?
Yeye kwamba mwanamke ana ndoto zangu? Kwa natamani niwe na huyu? Hamna. Diamond hana mwanamke ana ndoto zake.
Kwa hiyo bado hajampata mpaka sasa hivi.
Hana kwanza hayo malengo yeye, hana hayo malengo. Kwamba eti nione mwanamke nampenda sana nashindwa kulala. Hakuna kitu kama hicho. Yaani yule yeye anajua kabisa. Ingekuwa ni mwanamke ndoto zake kuwa naye, angekuwa na Zari. Kwa sababu kwanza Zari ana hela, alafu ni mwanamke mzuri, alafu amemzalia watoto wa kwanza kabisa. Angekuwa na Zari. Lakini kwa sababu Diamond hana ndoto na mwanamke yote, kwa sababu anajua wanawake wote wanaomfuata wanamfuata sababu ya pesa. Umeshaelewa eh? Kwa ndo maana hana hata mapenzi ya kweli kwa mwanamke yoyote. Hana mwanamke wa ndoto zake. Yaani yule ndoto yake yeye alishasema anataka awe tajiri namba moja sijui Afrika. Kwa hiyo Aliwahi kusema.
Aliwahi kusema.
Kwa hiyo ndoto zake ni kuwa tajiri. Ndoto zake sio eti kwa sasa mwanamke gani anamtaka muoe. Yeye analala na mwanamke kila mwanamke anayemtaka. Kitaka hata mwanamke yuko Marekani na atamfuata au atamlipia nauli mwenyewe atakuja. Unaelewa? Kwanza Diamond atongozi. Sasa hivi anatongozwa. Ushaelewa? Yaani ashajitengenezea brand kwamba yeye atongozi, anatongozwa. Kwa hiyo yani yeye hana mwanamke wa ndoto. Yaani yule ndoto yake tu ni kuja kuwa tajiri namba moja Afrika basi.
Nataka tujue kitu kimoja. Pengine Zuchu yeye anatakiwa ajue kwamba hii ni principle ya wasanii wa kiume kwamba lazima wawe vile katika mahusiano, hawana mahusiano ya mtu mmoja.
Wasanii unakuta msanii sio muuni, lakini kile kazi unaoifanya unakuta inakuweka karibu na wanawake. Unakutana na wanawake wa kila aina. Kwa hiyo mwenyewe unajikuta umeshawishika, umefanya vile vitendo. Umeshaelewa eh? Ehe. Kuna wasanii wao unaona tunamuita mtu mstaarabu Alikiba. Kwani Alikiba kwa nini ndoa yake haipo? Tunamuita msanii mstaarabu anayejielewa. Sasa mbona hana ndoa? Na alimuoa mwanamke anayejitambua kutoka Mombasa ameshika dini, lakini ndoa simevunjika. Mpaka leo sana ndoa. Sasa kwa ile yani msanii kwanza ukiolewa na msanii roho yako iwe ngumu. Maana utakuta anakutana na video queen mkali, utakuta anakutana na nani mkali. Kwa mwanamke usipokuwa na ule uvumilivu ndio utaondoka. Kwa sasa ni kwamba ni wasanii kutokana na kazi zao wanazofanya nakutana na wanawake wengi. Kwa akimoa mwanamke ambaye sio mvumilivu, hawezi kujua kwamba hii ni kazi ya sanaa, atakuwa na wivu, alafu atafanyaje? Ataondoka. Lakini kama ni mwanamke anayejielewa, atatulia kwenye ndoa. Wengi wametulia, Jay-Z kamoa Beyonce wametulia, Adekunle wa Nigeria kamoa Simi wametulia. Watu wengi sana kwenye ndoa wametulia, wasanii wale ambao wanaelewana wanajitambua. Lakini sasa ukimwoa mwanamke ambaye yuko nje na sanaa, Hawezi kudumu kwenye ndoa ya msanii.
Kwa taarifa za ndani kwa mbali kabisa zinaeleza kwamba Zuchu hana muda mrefu atajifungua. Itakuwa vipi hayupo vizuri na mume wake?
Ami akijifungua sio mbaya, maana si yupo. Yaani yule sio kwamba yuko vizuri na mume wake. Yeye mwenyewe ndo kaamua kuomba talaka, sawa? Unaweza kuomba talaka kwamba tuachane bwana, mimi nimechoka matukio, ila bado urafiki upo. Na kinachowaunganisha pale ni mtoto, yani tayari yule ashakuwa mzazi mwenzie. Umeshaelewa eh? Ashakuwa mzazi mwenzie, kwa hiyo lazima hata akijifungua haina shida. Kama Diamond ashakutelekeza mtoto kwa watu maarufu wanaofahamika. Yule sana anaendaga tu anawaangalia watoto, akishawaangalia watoto anarudi, anasomesha, anawakubali. Kwa hiyo ni fresh tu, akijifungua Diamond ataenda kumwangalia mtoto, atamchukua mtoto, ataishi naye. Basi watalea, lakini sasa hapo kila mtu yuko kimpango wake, yani kama vile Tanasha jinsi alivyokuwa. Kwa mujibu wake Zuchu mwenyewe ndo kasema kaachika. Yeah.
Bana, shukrani sana.
Amen.